Wanalikumbuka vizuri kuhusiana na sakata la uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS limeendelea kuchukua sura mpya baada ya mwenyekiti wa chama hicho kanda Ziwa Stephen Kitare kufungua shauri la mapito ya kimahakama dhidi ya TLS. Akizungumza katika mahojiano maalum na Mwananchi siku ya Jumatano Julai 10 mwaka 2024, Kitare amesema katika shauri hilo namba 1016 na 18 mkwaju 2024 lililofunguliwa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza mbele ya Jaji Athumani Matuma, ameiomba mahakama impe ruhusa kuwasilisha maombi ya mapitio ya kimahakama pamoja na amri ya muda ili kuzuia mkutano mkuu wa mwaka AGM wa 2024. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika mwezi ujao jijini Dodoma. Ametaja hoja nyingine katika maombi yake ni kuweka zuio la mchakato wa uchaguzi kupinga uamuzi wa kamati ya rufaa ya uchaguzi imeengua wakili Boniface Mwabukusi kuwania urais wa TLS na kusimamisha uchaguzi huo hadi uamuzi wa maombi hayo utakapofanyika. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, amesema shauri hili linalenga kuonyesha umuhimu wa uamuzi na uwazi, ufuatiliaji wa sheria katika mchakato wa uchaguzi. Lengo ni kuhakikisha kila mmoja wetu anatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Hakuna anayepaswa kuwa juu ya sheria. Hayo aliyasema Kitare. Kitare mbainisha mbali na kuenguliwa kwa Mwabukusi, hoja nyingine zinazojadiliwa ni katika shauri hilo ni pamoja na kupandishwa kwa ada ya usahili wa washiriki wa mkutano mkuu wa TLS kutoka shilingi 118,767 hadi kufikia 100,000 kwa washiriki wa mtandao hadi kufikia 200,000, uamuzi ambao amedai haukupitishwa kwa baraza la uongozi wa chama hicho. Nikinukuu hapa tena ambacho amekisema, sema nimeamua kufungua kesi hii baada ya kuona kuna ukosefu wa uwazi hasa kwenye masuala ya uchaguzi na mkutano mkuu wa mwaka. Tuliona ni muhimu kudai haki ya kupata nyaraka muhimu zinazotakiwa kisheria ili mwanachama aweze kushiriki kamilifu na kwa haki. Kwa mujibu wa Kitare, uamuzi wa viongozi wa TLS na kamati ya rufaa ya uchaguzi kutofuata taratibu unaweza kuleta madhara sio tu katika uendeshaji wa shughuli za chama, pia kuathiri imani ya wanachama kwa uongozi wa chama hicho. Nimeomba mahakama itoe amri ya kutupa nyaraka zinazohitajika na pia kusitisha shughuli zinazoendelea hadi haki itakapotendeka. Tunahitaji kuwa kitu kimoja na kushirikiana na kuhakikisha chama chetu kinaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Kitare amesema tayari wajibu maombi ambao ni TLS, mkurugenzi mtendaji wa TLS, baraza la uongozi wa TLS na mwanasheria mkuu wa serikali AG wameshapelekewa wito wa wanatakiwa kuwasilisha kiapo kinzani Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza. Shauri hilo litasikilizwa Julai 15, 2024 mbele ya Jaji Athumani Matuma. Amesema barua ya kumwomba mkurugenzi mtendaji wa TLS kuthibitisha uhalali wa kamati ya uchaguzi na kamati ya rufaa ya uchaguzi ilitiwa saini na watu wanne ikiwemo yeye mwenyewe Irene Mwakyusa, mjumbe wa baraza la uongozi kanda ya Kusini, John R. Nyange, mjumbe wa baraza la uongozi kanda Mzizima, na Edward Heche Suguta, mwenyekiti wa mawakili vijana AYL. Katika barua yake, mkurugenzi mtendaji alijibu kwamba hana mamlaka hayo, badala yake mamlaka hayo anayo rais wa TLS, kitu ambacho sio sahihi. Kutokana na hivyo, tunaona haki itapatikana mahakama. Naamini kesi hii italeta mabadiliko chanya ndani ya TLS na kurejesha imani kwa wanachama wetu. Tayari mawakili zaidi ya 100 wamekubali kuungana na kusimamia shauri langu, namna ambavyo wanahitaji kuweza kuona basi haki inatendeka. Sasa nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na sakata la wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kupiga kontini kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa basi, baada ya chama cha wanasheria Tanganyika TLS kumwengua Boniface Mwabukusi katika kinyang'anyiro cha kuwania urais wa chama hicho, wakili huyo alitangaza kusudio la kwenda mahakamani. Sambamba na hatua hiyo, Aliwataka wanachama wengine wa TLS kutoshiriki uchaguzi huo ili kuishinikiza kamati ya uchaguzi iwarejeshe wagombea wote walioenguliwa. Hata hivyo, katibu wa kamati ya uchaguzi wa TLS Nelson Frank alisema suala la kwenda mahakamani ni haki ya kila mtu na ipo kikatiba pale anapohisi hajatendewa haki au hajaridhika na uamuzi. Lakini kwa hapa kile ambacho alikuwa amekisema Nelson, alisema kusema ameonewa kwa sasa kwa sababu alizosema siko kwenye nafasi nzuri ya kumjibu, isipokuwa nakala ya hukumu ilishatolewa na atatumiwa kuainisha hizo sababu anazosema. Katika maelezo yake, Nelson alisisitiza kamati hiyo ilifanya shughuli yake kwa weledi kwa kuzingatia misingi na utawala wa sheria. Katika uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika Agosti 2, 2024 jijini Dodoma, Mwabukusi alikuwa miongoni mwa wagombea sita waliotia nia ya kuwania urais kurithi mikoba ya Harold Susilia anayemaliza muda wake kwa mujibu wa sheria na katiba ya chama hicho. Wagombea watano waliobaki kuendelea na hatua inayofuata ni Ibrahim Bendera, Emmanuel Muga, Revocatus Kuuli, Paul Kaunda na Sweetbert Kuba. Akizungumza siku ya Jumapili Julai 7, 2024 jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari, Mwabukusi alieleza kutokana na kile anachodai kuonewa, anatarajiwa kwenda mahakamani kudai haki yake ya msingi. Mchakato wa kwenda Mahakama Kuu umeshaanza na kesho nitakuwa huko, nipo na mawakili wangu, tunashirikiana kuwa nyaraka zetu ziko sawa ili tuanze kufungua kwa njia ya mtandao, na tunawajulisha watu wote ambao wanatarajia kuona hii kesi. Wakati akisubiri hatua za kisheria ambazo alieleza kuchukua muda, Mwabukusi amedokeza wameshaanza mchakato wa kuwashawishi wanachama wasishiriki uchaguzi kushinikiza wagombea wote warejeshwe. Nina haki ya mgombea na wawapuuze wanaofurahi kuondolewa kwangu. Wanatakiwa kuniunga mkono, na yeyote atakayesemwa kwa kuwa Mwabukusi ameondolewa waendelee basi watambue ni msaliti na ni miongoni mwa waliofanya njama mimi niondolewe. Hata hivyo, wakili huyo ameeleza safari yake tangu mwanzo wa mchakato haikuwa rahisi, kwani ilikumbwa na pingamizi nyingi, lakini kamati ya uchunguzi iliondoa kwa kuwa iliona hazina hoja za msingi. Pingamizi la kwanza lilikuwa linasema mimi mwanasiasa na sheria wala kanuni zetu hazikatazi kuwa mwanasiasa, bali zinakataza mtu kuwa kiongozi wa chama cha siasa, na muhusika alishindwa kuwasilisha ushahidi. Amesema pingamizi la pili lilikuwa limesema alikuwa amepatikana na kosa la kimaadili, kwa hivyo hakidhi matakwa ya kanuni namba 13 inayoeleza maadili kuhusu, akieleza mashtaka aliyokuwa yanamkabili hayana nguvu ya kumzuia kugombea. Amesema uamuzi wa kuondolewa kwake ni uovu kwa kile anachoeleza. Kila anachokifanya kilikuwa ni kuzungumza ukweli na asingeweza kufumbia macho. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yameibuliwa mara baada ya kuonekana kwamba wakili Boniface Mwabukusi anatarajiwa kwenda mahakamani. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.